Rais akifanya makosa anafikishwa kotini. Ili sasa watu waanze kuogopa kuvunja pesa ya wananchi. Ili sasa nchi ianze kuonekana maendeleo. Kwa hii mambo ya sheria bado itakuwa mzuri. Koome. Koome. Hapana funika blanketi sana. Martha Koome, hapana funika blanketi sana. Sheria itakuwa mzuri. Watu wengi wanakulaumu na kesi mingi inapotelea kwako na ODPP anafanya ukarabati. Hii mambo ya kuficha pombe kwa msitu, kichaka, kwa choo, kwa mashimo hii itafanya watu wakufe sana. Na sasa pombe tena waanguse bei. Serikali ianguse bei, Wakenya waanze kupata hii pombe. Hii mambo ya machupa pia watu wengi wanawekewa sumu. Na hii sasa itafanya watu wengi wakufe sana. Na mwenye ananunua hiyo mtungi, anataka kwa duka yake alipe ushuru. Iko pesa mingi sana hapa serikali imelala. Hii mnalalia masikio. Pesa iko kwa pombe. Toa ushuru kwa pombe, tengeneza barabara. Toa ushuru kwa pombe, tengeneza mwananchi ile kitu anataka. Na mwenye anauza pombe kama hana hiyo kibali, kamata. Hii hapana, hii hakuna kurudi nyuma. Kamata, funga hata miaka 10. Ndio pombe ile, ndio pombe tuanze kuangamiza mambo ya maafa. Gachagua, watu wamekumbatia sana hii mambo ya pombe. Kwa iko njia mzuri. Lakini mikakati hujaweka sawa. Wanalia tu mikakati bado sawa. Wanasema sasa supply yani imekuwa kidogo, hiyo ni sawa. Lakini demand, hii Wakenya wengi ni walevi, chakari. Wanakunywa pombe. Sasa rekebisha hapo. Ile mapombe imefichwa kwa mashimo, isikunywe.